Na topic yetu asubuhi ya leo inasema Mungu huweka alama wanaomtafuta kwa bidii. Mungu huweka alama wanaomtafuta kwa bidii. Mungu huweka alama wanaomtafuta kwa bidii. Hiyo ndio topic yetu asubuhi ya leo, ama hiyo ndio topic itatembea siku ya leo. Siku ya leo, maana siku ya leo kuna watu watamwona Bwana. Hiyo ndio topic itatembea, Mungu weka alama wanaomtafuta kwa bidii. Mungu weka alama wanaomtafuta kwa bidii. Kitabu ni kile cha Kutoka kifungu cha 12, Exodus chapter 12. Tutaanzia mstari wa kwanza nikiwaelekeza, naye Mungu atatenda kwa yote. Kitabu cha Kutoka, Musa ndiye aliyeweza kuandika kile kitabu. Maana pale tazama, wana wa Israeli walikuwa kwa harakati ya kutoka kwenda kwa nchi ya ahadi. Kitabu cha Kutoka kinamaanisha departure ama going out, yani kutoka kwa utumwa. Na wewe uko katika safari ya kwenda kwa ile nchi ya ahadi. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Israeli. Na pale unapata Mungu anaongea na Musa kumwambia ya kwamba kunazo pigo. Lakini Mungu alikuwa anajua kuna pigo la mwisho, ndiposa watoto wake watoke katika mateso. Vile asubuhi ya leo utatoka katika utumwa wa magonjwa. Vile asubuhi ya leo utatoka katika utumwa wa mateso na mahangaiko. Kuna watu hawalali sababu ya ndoto chafu. Lazima utoke uende kwa ng'ambo lingine. Lazima uvuke mto wa Jorodani. Lakini itafanya kazi kwako kama utakubali kutoka. Kuna watu huwa hawako tayari na kuna wengine wako tayari. Maana ukiwa tayari, Mungu anasema leo atakuweka alama. Maana wale watu utafuta Mungu kwa bidii, lazima Mungu aweke alama kwao. Moja kwa moja tuanze pale 12, Kutoka 12. Kitabu ni kile cha Exodus chapter 12. Tuanzie pale mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka huu. Mstari wa 3. Semeni na mkutano wote wa Israeli, ukawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 4, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache na mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na atoe mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tazama hapa, Mungu alinena na Musa na Haruni. Wakati unapotaka kumwona Mungu, kuna watu wanasema siku zote kama Mungu ataongea haongee na mimi. Lakini lazima Mungu akuwe na watu amechagua, ndiposa watengemewe na wengine. Lazima kukuwe na watu wamepakwa mafuta. Wana wa Israeli walikuwa ni wengi, lakini Mungu hakutoka juu mbinguni anene na wao direct. Mungu alitumia Musa na Haruni, maana aliona wameteseka, wamehangaika, wamelia, wameomba. Na pale Mungu alikuwa anawatafutia njia ya kuwaokoa watoke katika nchi ya utumwa na kuwaweka alama. Huwezi wekwa alama na Bwana kama Wewe si mtu wa kumtafuta Bwana, kama wewe si mtu wa kuomba kwa bidii, kama wewe si mtu wa kujitolea kwa Bwana kwa bidii, kama wewe si mtu wa kumtolea Bwana. Akanena na Musa na Haruni akiwaambia ya kwamba mtamtafuta mwana kondoo na mtamchinja yule mwana kondoo. Wacha tuone ilikuwaje pale mstari wa 5. Mwana kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Mstari wa 6. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Pale ni mstari wa 6. Turuke tuende mstari wa 14. Enda mstari wa 10. Enda mstari wa 12. Fuka hapo twende mstari wa 12. Mstari wa 12. Hapo Biblia inasema mstari wa 12, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Tazama, Mungu alikuwa anataka kuweka wana wa Israeli alama, maana mahali pale kuna Wamisri. Tazama wewe ukiwa umeokoka, wewe ni mtoto wa Israeli, na tazama kuna Wamisri katika maisha yako. Na kwa kuwa Mungu alikuwa amepigana vita, kuna zile pigo alimpiga Farao, lakini akawa asikii. Bado Biblia inasema Mungu ndiye alikuwa anaugumisha Farao moyo. Mungu anaweza ugumisha hata adui yako moyo. Mungu anaweza ugumisha mambo fulani, unaomba lakini hayaondoki. Ndiposa uendelee kuandaliwa, ndiposa ile siku atashuka kutenda, yeye adhirike kama yeye ni Bwana. Lakini pigo la mwisho likafika, akasema nitampiga mzaliwa wa kwanza. Na pale ndipo alienda kwa wana wa Israeli akasema ya kwamba mtamchinja mwana kondoo, na mkichinja yule mwana kondoo nitapita usiku wa manane, na pale nitapigania wana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Bwana anasema mchana leo atapita mahali hapa, maana wakati ule mwana kondoo aliweza kuchinjwa, ile damu Mungu alisema iwekwe kwa vizingiti za milango. Maana ikiwekwa kwa vizingiti za milango, wakati malaika wa Bwana atapita usiku, ataangalia, ataona mahali kuna alama, hapo ni watoto wangu, na mahali hakuna alama, hapo ni Wamisri. Kwa hivyo nitaingia kwa nyumba ya maadui, nitapigana kinyume na nitamua mzaliwa wa kwanza. Wakati Mungu anakuweka alama, atatafuta njia yote ili Misri apate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atawekwa alama asubuhi ya leo. Kuna mtu atawekwa alama. Biashara yako itawekwa alama. Boma yenu itawekwa alama. Usikubali kuokoka wokovu wa juujuu. Usikubali kutumikia Mungu juujuu. Wewe ni mtoto wa Israeli, na Bwana anasema ya kwamba utamchinja mwana kondoo. Hiyo ni kufanya kazi ya Bwana. Hiyo ni kujitolea. Hiyo ni kusimama katika nafasi kufanya kazi ya Bwana. Naye Mungu anasema yule mwana kondoo atatuma malaika. Kuna mtu atatumiwa malaika. Mchana leo Bwana atatuma malaika. Wacha tuone vile Mungu alisema pale mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote Likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. 14 Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Ehe. Pale 15 kuna yale maagizo walipewa mahali pale. Mtakula mikate isiyo chanjwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakataliwa mbali na Israeli. Hapo walikuwa wanapatiwa zile amri, vile wanaweza patiwa amri na Bwana, uambiwa ya kwamba usitende dhambi, maana Mungu anataka kukuweka alama. Usitende dhambi, usiende kwa ganga, usichelewe kuingia kwa nyumba ya Bwana, usichelewe kufanya kazi ya Bwana. Wakapatiwa sheria, wakiambiwa msifanye hii, msifanye hii. Twende pale mstari wa 21, turuke tuende mstari wa 21 tukiteremka. Mstari wa 21 unasema hivi: hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi mtwaeni tawi la isofu, mkalichovye katika lile damu iliyo bakurini, na kukipiga kizingiti cha juu na mihimo miwili ya mlango, kwa hiyo damu iliyo katika bakuri. Na tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu aliweka alama. Tazama, Mungu anaongea na Musa, anamwambia ya kwamba wakati mtamchinja mwana kondoo, mtachukua ile damu, mtaweka kwa zile bakuri, mtachukua matawi, mtapaka kwa zile vizingiti za milango, zile miti na kuanga kwa milango, mtapaka mahali pale. Na hiyo ilikuwa ni alama Mungu alikuwa anataka kuweka mahali pale, ndiposa malaika wa Bwana akipita usiku wa manane kukuwe na alama ya kwamba hao ni wana wa Israeli. Maana Mungu alikuwa anataka kuwapiga maadui, Mungu alikuwa anataka kupiga wa Misri. Na hapo ndipo Mungu aliponena na Musa, naye Musa akanena na wana wa Israeli, wakasikia sauti ya Bwana. Ukishasikia sauti ya Bwana, lazima utafika mahali unaenda, lazima ufikie baraka zile unataka, lazima muone Bwana akitenda katika jina la Yesu Kristo. Wakamchinja mwana kondoo, wakachukua ile damu wakaweka mahali pale, ndiposa malaika wa Bwana akipita usiku haone ile damu kwa kisingiti ya mlango. Na hiyo ilikuwa ni alama ya kupiganiwa kwa wana wa Israeli. Na kuanzia hiyo siku, kwa kuwa malaika wa Bwana alikuwa anapita, ikaitwa Passover. Na hapo ndipo hiyo sikukuu ilianza, maana wana wa Israeli walipiganiwa. Na hata wewe Bwana anasema utapiganiwa. Malaika wa Bwana akapita usiku wa manane, na hivyo ndivyo malaika wa Bwana atapita asubuhi ya leo kwa maisha yako, kwa biashara yako, kwa watoto wako, iwapo utakubali kuwekwa alama. Fungua moyo wako, kubali Yesu akuweke alama. Wakati unapowekwa alama na Bwana, lazima muone Yesu akitenda katika jina la Yesu Kristo. Na ni kwa wale watu tu wanamtafuta Bwana kwa bidii. Lazima kuwe mtu wa kumtafuta Bwana kwa bidii. Kuna watu siku zote wanasikia wamechoka. Kuna watu siku zote wanasikia wako chini. Lakini wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakasema, hakika tumechoka, tumekaa utumwani, tumechoka, tumehangaika, tumeteseka. Mungu akasikia kilio. Kwa Kwa kuwa walikuwa wanamtafuta Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati walipoambiwa wamchinje mwana kondoo, maana Mungu alikuwa anatafuta njia ya kuwaweka alama, wasiuawe pamoja na maadui zao, wasipikwe pamoja na maadui zao. Kwa hivyo ukimtafuta Bwana, Jehova anasema ataweka alama kwako, usipikwe pamoja na Wamisri. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo ya kutamani kuwekwa alama. Ambia Yesu akuweke alama, maana ukiwekwa alama, Wamisri wakiinuka na wakipigwa, wewe hautapigwa. Wachawi wakipigwa, wewe hautapigwa. Wanaokuonea wakipigwa, wewe hautapigwa. Jehova anasema ataweka alama, vile aliweka alama kwa wana wa Israeli, alama ya mwana kondoo ikawekwa kwa milango, ya kwamba malaika akipita usiku ule akiona ile damu anajua hao ni watoto wangu. Alikuwa anapita kwa nyumba ya Wamisri, akifika kule ilikuwa inabidi awe mzaliwa wa kwanza, ndio wale wa Misri waachane na wana wa Israeli. Kuna Wamisri wanakutesa, kuna Wamisri wanakutesa, kuna Wamisri wanakutesa, kuna Wamisri wanakufinyilia, kuna Wamisri hawataki kukuona, kuna Wamisri wa magonjwa, kuna Wamisri wa laana, kuna Wamisri wa umaskini. Lakini asubuhi ya leo, lakini mchana leo, Roho Bwana anasema iwapo utakuwa mtu wa kutafuta Bwana kwa bidii, hatakuweka alama, hatakuweka alama. Mwezi wa tano utawekwa alama, mwezi wa tano utawekwa alama, kazi yako itawekwa alama, watoto wako watawekwa alama, maisha yako itawekwa alama. Watakuwa natuma mishale kinyume na maisha yako, ile mishale itakuwa inapata damu ya mwana kondoo. Watakuwa natuma mishale ya kiuchawi kinyume na maisha yako, ile mishale itakuwa inapata damu ya mwana kondoo. Watakuwa natuma uchawi wakati wanapokutazama, wakiona ukiendelea, wanachukua picha yako wanapeleka kwa waganga, wakituma uchawi, uchawi utafika kwako, maana umewekwa alama na Bwana. Yesu amekuweka alama, maisha yako imewekwa alama katika jina la Yesu Kristo. Unapotamani kumtumikia Bwana, mtumikie Bwana kwa bidii. Uimbaji wako utawekwa alama, huduma yako itawekwa alama. Wakati utakapomtumikia Bwana, hiyo damu ya mwana kondoo utaipaka, utaipaka. Yesu ataweka alama kwako, Yesu ataweka alama kwako, Yesu ataweka alama kwa wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Wanapokuinukia hawatakupata, hawa Misri wakiinuka hawatakuona tena, maana utawekwa alama katika jina la Yesu Kristo. Hata hii madhabahu Jehova anasema ataiweka alama, ataiweka alama ya damu ya mwana kondoo. Maadui wakipita usiku, wa Misri watauawa, maana malaika wa Bwana atashuka kuwaua wale wa Misri, kuwapika wale wa Misri, kuwapika wale maadui. Pokea hiyo neema. Kuna malaika anashuka, kuna malaika anatuma, kuna malaika anatuma, vile malaika alituma kwa wana wa Israeli usiku wa manane, malaika atatuma asubuhi ya leo, malaika atatuma mwezi wa tano, malaika atatuma mwaka wa 2025, malaika atatuma mwaka wa 2025. Mahali unafanyia kazi, nakwambia kuna wa Misri, lakini Jehova anasema kuna malaika atatuma kupita mahali pale, na akipita mahali pale wa Misri wote lazima watanyamaza, lazima watanyamaza, lazima watapigwa, lazima watashindwa katika jina la Yesu Kristo. Cha muhimu wewe kaa na alama ya Bwana, Pokea na neema ya Bwana, pokea kuwa na alama ya Bwana. Ambia Yesu akuweke alama, ambia Yesu akuweke alama. Wakipigwa wewe utakuwa uko sawa, wakipigwa na malaika wa Bwana wewe utakuwa umeinuliwa na Jehova. Wakituma mishale, mishale itakufikia, itakutana na nguvu za Bwana. Mishale itakupata wewe ukiwa unawaka moto, ukiwa unawaka moto, ukiwa unawaka moto. Na hiyo ndio alama ya Bwana, hiyo ndio alama ya Bwana. Wakituma uchawi, wakituma mishale, wakituma roho ya umaskini, watapata wewe ni mwombaji, wewe unawaka moto. Na hiyo ndio alama ya Bwana, hiyo ndio alama ya Bwana. Wakituma kwa watoto wako wasisome, wasiinuke, wasibarikiwe, na wewe unaendelea kuomba, watapatana na nguvu za Bwana. Na hiyo ndio alama ya Bwana. Oh, kuna mtu pokea alama ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu akuweke alama, hata hii madhabahu. Jehova anasema mwezi wa 5 ataiweka alama. Watumishi wa Mungu watawekwa alama, hata vita zikiinuka, hata mikataba ikiinuka, hata agano zikitumwa, hata nini ikiinuka. Oh, alama ya Bwana iko katika ya madhabahu, iko katika huduma hii, katika jina la Yesu Kristo. Unaposikia wakisema uko na majini, uko na shetani, wewe ni wa Illuminati, ujue ya kwamba umewekwa alama, umewekwa alama. Wametuma mishale imewarudia, wametuma uchawi umewarudia, wametuma mizimu imewarudia, wametuma roho za kung'ang'ana zimewarudia, wametuma agano zimewarudia, wametuma roho ya kifo imewarudia. Baba anasema lazima pike wa Misri, lazima pike wa Misri katika jina la Yesu Kristo. Lazima pike wa Misri. Rikatarabo zeketereba. Simama na miguu yako, maana kuna mtu mwezi wa 5, kuna mtu mwezi wa 5. Ambia Bwana tu akuweke alama, ambia Baba akuweke alama. Songea kwa madhabahu ukiambia Mungu niweke alama, maana ile damu ya mwana kondoo ilipopakwa kwa ile milango, malaika wa Bwana usiku ule alipita kupigania wana wa Israeli, alipita kupigania wana wa Israeli. Na kwa kuwa kwa nyumba, kwa milango ya wana wa Israeli kulikuwa na alama, hakuna Mwisraeli alipigwa, hakuna Mwisraeli aliweza kuguswa, hakuna mtoto wa Israeli aliweza kuguswa. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwako. Hakuna kitu chako kitaguswa, hakuna chochote chako kitaharibika, hakuna kitu chako kitaguswa, hakuna, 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 hakuna mtoto wako ataguswa, hakuna fedha yako itaguswa, hakuna maombi yako itaguswa. Malaika akipita atawapika wa Misri, atapigana na adui zako, atapigana na adui zako, adui wa magonjwa. Kemea kila Misri wa magonjwa, maana malaika wa Bwana hako mahali hapa, nguvu ya kimbingu iko mahali hapa. Malaika wa Bwana anapita sasa, anapita sasa, kupita kwa maombi yako. Wale watu wanaomtafuta Bwana kwa bidii lazima wawekwe alama. Wanaomba kwa bidii lazima wawekwe alama. Biashara zao zitakuwa ni moto. Watu watasema wewe ni mchawi, watu watasema wewe, wakisema wewe, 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 ujue ya kwamba kuna vitu wametuma kwako, wamepata kuna alama ya chapa moto katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Jehova katika jina la Yesu Kristo. Litie jina la Bwana Yesu. Ambia Bwana kuweke alama, ambia Bwana kuweke alama. Wale watu wamewekwa alama na Bwana ni watu ambao hawaguswi, ni watu ambao shetani hawagushi, ni watu ambao wanapiganiwa, ni watu ambao wanashindaniwa katika jina la Yesu Kristo. Rikatarabozeketereba.
Wapi mtu ambaye anayemwomba Bwana? Maana kama si mtu wa kuomba, siku gani Jehova atakuweka alama? Kama ni mtu wa kungojea, siku gani nyumba yako itawekwa alama? Watu ambao wanawekwa alama, biashara zao zinawekwa alama na Bwana, ni watu waombezi, ni watu waombezi, wale watu waombezi, wale watu wanaomuita Bwana, wale watu wanaokalia Bwana, hao ndio watu Mungu anawaweka alama. Vile aliweka wana wa Israeli alama wakati ule wa Misri waliwatesa, usiku ule Bwana akatuma malaika kuweka alama kwa milango ya wana wa Israeli, wa Misri wote wakapigwa. Rikatarabozeketereba. Wapi kinywa cha mtu kinaomba? Wacha kuangalia watu. Inua mikono mwombe Bwana. Waambie Mungu, mboma yenu, mboma yenu munateseka. Mboma yenu ni laana tu. Mboma yenu ni roho za umaskini. Mboma yenu ni mahangaiko. Hakuna kitu kiko na mwangaza kwa ile mboma yenu. Hata ukitazama ni ukaufu, ni ukaufu, ni ukaufu. Lakini Bwana anasema hatakuweka alama, hatakuweka alama. Na akikuweka alama lazima ukuwe mtu wa kutafuta Mungu kwa bidii. Wapi mikono juu na vinywa ambazo zinaomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Vinywa ambazo zinaita Bwana, maombi ifike mbinguni. Tazama, tamani, tamani maombi yako ifike mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Tamani maombi yako ifike mbinguni, tamani maombi yako ifike mbinguni. Maana wana wa Israeli wakalia mbele za Bwana, wakamwomba Bwana, maombi ikafika mbinguni. Wakati maombi ilifika mbinguni, Mungu alituma malaika kuweka alama kwa milango yao. Maisha yako itawekwa alama. Omba mbele za Bwana. Rikatarabozeketereba. Utofauti unafika wakati unapona mtu ameokoka, lakini si mtu wa kumtafuta Bwana, si mtu wa kuomba, ni mtu tu wa kukaa akisema Mungu atatenda. Wana wa Israeli wakalia mbele za Bwana, wakamuita Bwana, naye Mungu alipotazama akaona yule malaika, na akanena na Musa kumwambia, ambia wana wa Israeli wamchinje mwana kondoo, wamchinje mwana kondoo, wamchinje mwana kondoo. Wakati unaomba na kufanya kazi ya Bwana, hiyo ni kuchinja mwana kondoo. Wapi mtu? Wapi mtu ambaye anayemchinja mwana kondoo? Wapi mtu ambaye alalamiki anayemchinja mwana kondoo? Maana akawaambia, mkichinja yule mwana kondoo mtapaka damu kwa milango, na hapo ndipo nitawapika wa Misri, maana alama itakuwa kwa watoto wa Israeli. Bwana, weka alama kwa huduma hii. Bwana, weka alama kwa ya madhabahu. Yesu, weka alama malapa. Bwana, weka alama, weka alama, weka alama kwa watumishi wako, weka alama kwa watoto wangu Baba, kwa utumishi huu riba. Yesu, weka alama Bwana kwa kila mshirika. Tazama jinsi watu nakutafuta usiku wa manane Baba. Yesu mbinguni ukapita Baba kupiga adui Jehova, kupiga wa Misri, maana ulikuwa umeweka alama kwa nyumba za wana wa Israeli, ulikuwa umeweka alama. Ambia Yesu aweke maisha yako alama, silaha ikitumwa isifanikiwe. Ambia Bwana aweke watoto wako alama, wokovu wako, wokovu wako. Kuna wakati unafikia unaenda chini, unaenda chini. Ambia Bwana aweke wokovu wako alama, shetani asije akakuangusha. Ambia Bwana aweke mboma yenu alama katika jina la Yesu Kristo. Hey. Bwana, weka watumishi wako alama Baba. Wakati mishale inapotumwa usiku wa manane tukilala, Yesu weka Baba, weka alama kwa huduma hii, Weka alama kwa madhabahu haya, maana unasema kupita kwa alama yako Bwana. Yule malaika alikuwa anajua watoto wa Mungu na maadui ni akina nani, maana kupita kwa ile alama aliwaua wote wa Misri, wazaliwa wa kwanza waliuawa. Omba, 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 omba. Wapi mtu ambaye anaomba wekwe alama? Biashara yako iwekwe alama. Wokovu wako unang'ang'ana na wokovu, unang'ang'ana na wokovu, unang'ang'ana na maombi, unang'ang'ana na kutoa. Unapotaka kutoa fungu la 10, umekuwa kila wakati weshitoa, shetani anakunyang'anya hiyo neema, na pale ndipo anapata shetani anapata nafasi. Hakuna alama kwako, magonjwa ikikuja inaingia. Wakati unakula fungu la 10 unapata ya kwamba hakuna mwanakondoo umemchinja. Wakati unakula sadaka unapata ya kwamba hakuna mwanakondoo umemchinja. Hivyo ni kumaanisha kwamba hakuna alama kwa anga yako na kwa maisha yako. Wapi mtu anayelitia jina la Bwana Yesu? Hey. Wapi mtu anayemchinja mwana kondoo? Wapi mtu anayemchinja mwana kondoo? Maana kuna alama itawekwa. Wewe utakuwa ni mtu unapiganiwa na Bwana. Wewe utakuwa ni mtu uchawi ukitumwa, mishale ikitumwa, devil worshiping wakitumwa, agano zikitumwa, mikataba ikitumwa, roho za kukamata wateja wakitumwa, watapata alama katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana alete alama, omba Bwana alete alama. Kunaye moto Yesu, kunaye moto Yesu. Kuna watu siku ya leo watawekwa alama na Bwana. Biashara zao, maisha yao yatawekwa alama na Bwana. Kuna mtu atarejeshewa maombi, kuna mtu maombi yake itaregeshwa, na hiyo ni alama ya Bwana. Kuna mtu maombi yake itaregeshwa, kuna mtu neema ya Bwana itaregeshwa, kuna mtu neema ya Bwana itaregeshwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna moto unashuka, moto wa Yesu unashuka, moto wa Yesu unashuka, moto wa Yesu unashuka. Kuna moto wa Yesu unachoma kila roho za kuzuilia watu wa Mungu wasiwekwe alama. Roho za kuzuilia watu wa Mungu wasiinuke. Roho za kuzuilia Wamisri wasipigwe. Na shika mateka, anza kuchomeka, anza kuchomeka. Kuna mikataba inachomeka, kunazo agano zinachomeka, kuna madhabahu zinachomeka. Wamisri chomeka, Wamisri chomeka, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Hao Wamisri wote, hiyo ni chapa ya moto, hiyo ni chapa ya moto. Wamisri wote, Wamisri wote, Wamisri wote, chomeka, chomeka. Wamisri wote, chomeka, chomeka. Huyo lazima awekwe alama, lazima awekwe alama. Roho za kuzuilia, alama ya Bwana, alama ya Bwana kwa watoto wake, kwa maisha yake. Anza kuchomeka, jiachilia. Kuna roho zinachomeka, roho za kuzuilia usiwekwe alama na Bwana. Roho za kuzuilia, omba, wacha kuangalia watu. Roho za kuzuilia Bwana asikufungue. Roho za kuzuilia usifunguliwe na Bwana. Waka moto, chomeka, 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 waka moto, waka moto, waka moto. Fungua, fungua kila ulichofunga, fungua, fungua, fungua. Damu ya mwana kondoo itafanya kazi kwa nyumba yake. Damu ya mwana kondoo itafanya kazi kwa biashara yake. Chomeka, chomeka. Wamisri, Wamisri, uchawi, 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 toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi. Mitishamba mnamwekea, chomeka, chomeka, chomeka. Uchawi, uchawi, omba, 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 omba. Utafunguliwa wakati utaomba. Kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu. Nyinyi wa Misri, kinyume na mwili.
Wake kinyume na boma yao. Chomeka sasa, chomeka sasa. Kuna msako wa moto, kuna malaika, kuna malaika anaipita wakati huu. Kuna malaika wa Bwana anapita na nguvu za Bwana, anza kuchomeka. Kunaye malaika anapita, kuna malaika, kuna malaika anapita. Hiyo ni chapa ya moto, miguuni moto, miguuni moto, katika jina, in the mighty name of the Jesus, in the mighty name of the Jesus. Kuna malaika anapita kuondoa kila utawala wa giza. Chomeka, chomeka, chomeka. Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni. Roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uchawi, roho za uganga, roho za mizimu, roho za mizimu. Fungua miguu yake, fungua maisha yake, fungua maisha yake. Chomeka ukitoka, chomeka ukitoka, chomeka, chomeka. Waka moto, waka, waka. Shh. Teketea kwa moto, teketea kwa moto. Kila devil worship, kila devil agent, waka moto. Lazima funguliwe, lazima funguliwe. Damu ya mwana kondoo, fungua, fungua. Piga nduru ukienda kusema, piga nduru ukienda kusema, piga nduru ukienda kusema, piga nduru ukienda kusema, piga nduru ukienda kusema. Toa, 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 toa. Malaika wa Bwana anapita, omba, omba. Kuna malaika wa Bwana anapita katikati, anapita katikati. Akipata uko na alama, oh, wewe unafunguliwa tu. Funguliwa, funguliwa. Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni. Toa uchawi, toa uchawi, toa magonjwa, toa magonjwa, toa magonjwa, toa magonjwa, toa laana, toa laana, toa laana, toa laana, toa, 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 toa yote. Shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, chini, chini, shiwa na nguvu kichomeka, toka ukichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka. Kini wa bahari, lazima watu wa Mungu wafunguliwe na damu ya mwana kondoo. Lazima wekwe alama, lazima wekwe alama. Fungua lichokamata, fungua lichofunga, fungua, fungua. Kanisa hili ni moto, madhabahu ni moto, waka moto. Kwini wa bahari, kwini wa bahari, waka moto, chomeka, chomeka, chomeka. Nyoka, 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 roho ya nyoka, nyoka, toka, toka, kifo, roho ya kifo, roho ya kifo, omba, omba. Malaika wa Bwana, nasema malaika wa Bwana anapita, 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 akiweka watu wa Mungu alama, akiweka watu wa Mungu alama. Malaika wa Bwana anapita akiweka watu wa Mungu alama. Chomeka, chomeka, chomeka. Chochote kinazuilia alama, huyu ashikwe. Chochote kinazuilia alama, ashikwe huyu mama. Chochote, malaika wa Bwana anapita. Chochote kinazuilia usiwekwe alama na Bwana. Rakakakakakakaka. Nashika mateka, chomeka, chomeka, chomeka. Malaika wa Bwana anapita akiweka watu wa Mungu alama. Roho za kuzuilia, roho za kuzuilia, chomeka, chomeka, chomeka. Waka moto, magonjwa, ashikwe huyu, ashikwe huyu. Shiwa na nguvu, pepo mchafu, shiwa na nguvu, pepo mchafu, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu kichomeka, shiwa na nguvu chini, awekwe chini, angushe chini. Magonjwa toka, magonjwa toka. Wamisri wa magonjwa, Wamisri wa magonjwa, toka ukichomeka. Wamisri, Wamisri wa magonjwa, Wamisri wanachomeka, Wamisri wanachomeka. Maana malaika wa Bwana anapita, malaika wa Bwana anapita kuweka alama. Huyu lazima awekwe alama. Toka ukichomeka, toka ukichomeka, lazima awekwe alama huyu. Huyu awekwe alama, lazima huyu awekwe alama, lazima huyu pesa yake ifike, awekwe alama. Toa uchawi, toa uchawi, toa uchawi kwa miguu, toa uchawi. Lazima awekwe alama, alama yake irudi. Lazima awekwe alama ya moto, alama ya kubarikiwa, alama ya kuinuliwa, alama ya kupata fedha, alama ya kufika mbali. Chomeka, chomeka, shiwa na kubo, ushiwa na kubo. Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni, Wamisri chomeka, Wamisri chomekeni, Wamisri chomekeni, Wamisri chomeka, Wamisri chomeka, Wamisri chomeka, chomeka, Wamisri wa magonjwa, Wamisri wa magonjwa, shiwa na nguvu, Wamisri wa magonjwa, rakakakakakaka, Wamisri wa magonjwa, chomeka, chomeka, Wamisri kinyume na kazi yake, kazi yake ni moto, apinduliwe huyo, kazi yake ni moto, maisha yake ni moto, mwili wake ni moto, maisha yake ni moto. Wamisri kinyume, wachawi, nyinyi wachawi, wachawi mnaojiita Wamisri, chomeka, chomeka, fungua maisha yake ni moto, wanaopigana na kazi yake, toka, toka ukichomeka, toka ukichomeka, toka ukichomeka, toka ukichomeka. Nyumba yake ni moto, kazi yake ni moto, mwili wake ni moto, wanaopigana, chomeka, chomeka, chomeka. Kuna watu wanafunguliwa, kuna roho zinafunguliwa. Malaika wa Bwana anapita, anapita, anapita. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Wamisri wanaokutesa usiku na mchana, kupita kwa ndoto, kupita kwa ndoto, chomeka, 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 waka moto, waka moto. Wamisri wanaotesa huyu ndugu siku na waka moto, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu. Kunazo nguvu za Bwana. Malaika wa Bwana anapita, anapita akiweka watu wa Mungu alama, anapita kuweka, weka alama, weka alama, roho za kuzuilia, teketea kwa moto, fungua kichomeka, fungua kichomeka, fungua kichomeka, fungua, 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 fungua kichomeka, chomeka, chomeka, roho za kuzuilia mafanikio yako, chomeka, chomeka. Wamisri wa kuzuilia mafanikio yako, chomeka, chomeka, chomeka. Wamisri wa kuzuilia kufanikiwa kwako, teketea kwa moto wa Yesu. Wamisri wa kuzuilia, pandisha imani, imani hakuna, imani hakuna. Wamisri, wachawi, waganga, teketea kwa moto, teketea kwa moto wa Yesu. Ngoma teka, ngoma teka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngoma teka, ngoma teka, chomeka, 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 ngoma teka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema Wamisri wako mateka, Wamisri wako mateka. Ambia Bwana akuweke alama, ambia Yesu akuweke alama, ambia Bwana akuweke alama. Hiyo ni chapa ya moto, hiyo ni chapa ya moto, hiyo ni chapa ya moto, chapa ya moto, chapa ya moto, hiyo ni chapa ya moto katika jina la Yesu Kristo. Wamisri wanaokutesa usiku na mchana, chomeka, chomeka, waka moto. Miguu yake ni moto, mavazi yake ni moto, mahali umesimama ni moto. Natabiria nguvu za Bwana, moto wa Yesu. Wamisri wanaomtazama kwa vioo, wanaomtazama kwa vioo na kumtumia magonjwa, chomeka sasa, waka moto na kukatakata na kuchoma choma. Malaika wa Bwana anaweka alama. Hakuna magonjwa tena, hakuna magonjwa tena, hakuna magonjwa tena. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka mahangaiko, toka mahangaiko, toka mahangaiko. Piga duru ukienda kusema, toka nyoka, toka devil worship, toka devil agent, toka maswali kitaba, toka kwa mwili wake, toka kwa anga yake, toka kwa maisha yake, toka wewe nyoka, toka ukichomeka katika jina la Yesu Kristo. Rikamakatarabozeketeriba.